Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Kamata sadaka, tumshukuru Bwana na tuibariki siku ya leo na mambo yake. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimwone Yesu na nizidi kusiki anenapo kitabu kujidhihirisha kwangu. Nataka nifa na nizidi kupambano mapenzi yake nifanye yale anayompendeza. Nataka ni kae kwa mazungumzo za nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, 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 zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Tuanze na shukrani kwa namna alivyosema nasi siri na mafumbo yake kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo tuanze na shukrani, alafu tuanze na toba pia, kwa namna ambavyo hatujaweka bidii katika kumtafuta. Yaani tumeridhika tu kuwa na Bwana, lakini hatujafika kwenye ile kiu na njaa ya kuzitaka na nguvu za Bwana. Hapo lazima tutubu, maana tumetembea chini ya kiwango na si ajabu tumesababisha hasara nyingi tu kwenye ufalme wa Mungu au kwenye maisha yetu kwa sababu ya kutembea chini ya kiwango. Yeye akisema mtafute Bwana na nguvu, lazima kuna sababu za msingi. Basi tusipofanya tunapata hasara. Kwa hiyo tumwambie pia tusamee katika hilo. Tumekuwa dhaifu, hatujaweka juhudi pasavyo. Baada ya pale muombe akujaze nguvu kwa ajili ya siku ya leo. Haleluya. Baba, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu. Tunakushukuru. Umeona tunavyokosea. Ndio maana umelituma neno lako ili kututoa kwenye makosa na hasara.
Baba, tunasikitika, tunajutia madhaifu yetu na mapungufu yetu. Tunaomba tusamee, tunaomba tutakase, tunaomba tusafishe, tunaomba utuoshe kwa damu yako. Tumekuwa dhaifu, tunakiri. Tumefanya chini ya kiwango, tunakiri. Tumezembea hapa na pale. Baba, tunakiri madhaifu na mapungufu yetu. Tunakubali kwamba tumekosa. Hatujazingatia maelekezo yako. Hatujafuata nyayo zako. Wewe ambaye ulikuwa unalala mlimani, unatafuta nguvu za Mungu. Unang'atwa na mbu, unatafuta nguvu za Mungu. Unapigwa na baridi, unatafuta nguvu za Mungu. Unaumia magoti yako kwenye mawe, unatafuta nguvu za Mungu. Unaacha kula, unatafuta nguvu za Mungu. Unaacha kulala, unatafuta nguvu za Mungu. Ulituonyesha mfano, e Bwana, lakini hatujaweza kuenenda kama wewe ulivyoenenda katika siku za mwili wako. Hatujaweza kuiga mfano wako. Tumekuwa dhaifu. Tunaomba toba, tunaomba rehema, toba na rehema. Tutakase Bwana, tusafishe Bwana, na kwa damu yako tuoshe Bwana. Tunajua tumesababisha hasara nyingi kwenye maisha yetu binafsi, kwenye kanisa. Tumesababisha mambo mengi kushindwa kufanyika katika kiwango kilichotakiwa katika ufalme wako. Tumekuwa sababu ya hali ilivyo sasa kwenye familia. Tumekuwa sababu ya hali ilivyo sasa kwenye ukoo. Tumekuwa sababu ya hali ilivyo sasa kwenye eneo tunaloishi, kwenye kanisa tunayosali. Tumekuwa sababu ya hali ilivyo sasa kwenye serikali, kwenye jamii, kwenye taifa. Sisi ndio tumekuwa sababu. Tumekuwa taa isiyowaka. Tumebaki balbu, tumekosa nuru. Tumekuwa chumvi isiyokoleza. Ile ladha uliyotaka itoke kwenye maisha ya mtu wa Mungu haijatoka, badala yake mzabibu umezaa mitini na mibaruti na miiba. Tumegeuka kuwa mzabibu mwitu badala ya kuwa mzabibu mwema. Tumekosa ile DNA, tumekosa vile vinasaba kwa ndani yetu. Tumepungua katika ile asili ya kimungu iliyo ndani yetu ulioiweka ili tuweze kuokolewa na kushinda uharibifu ulioko duniani. Tumezembea e Bwana, tumepungua e Bwana, tunakiri. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Tunaomba toba na rehema, tunaomba utusamee na kututakasa. Umesema tukiziungama dhambi zetu wewe ni mwaminifu na wa haki, unatusamee na kututakasa na uchafu wote. Baba, umesema hata kama ni nyekundu sana zitakuwa nyeupe kuliko theluji. Basi tunaomba damu ya Yesu, tunaomba damu ya Yesu, tunaomba damu ya Yesu, tunaomba damu ya Yesu inene mema kwa niaba yetu. Utuoshe nasi tutakuwa safi, ututakase nasi tutatakasika, utuponye nasi tutaponyeka, utuokoe nasi tutaokoka. E Bwana, kwa nguvu ya neno na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tupe kuanza upya katika jina la Yesu. Basi tunaomba utujaze na vikombe vyetu vijae na kufurika. Tunapotoka kuianza siku ya leo, tutembee na nguvu zako, tukanyage na nguvu zako, tuongee na nguvu zako, tushike na nguvu zako. Kila mitego ya yule adui na kila nguvu ya upinzani ya yule adui kwenye barabara yetu zivunjike na kuharibika katika jina la Yesu. Kwenye miradi yetu, biashara zetu, kwenye ofisi zetu, kwenye kazi zetu, kwenye mashamba yetu, kwenye mifugo yetu, e Bwana, kwenye nyumba zetu, kwenye familia zetu, hata kwenye miili yetu, kila hila za adui, kila nguvu za adui zivunjike na kuharibika katika jina la Yesu. Tunavunja na kuharibu hila za shetani. Tunavunja na kuharibu kazi za shetani. Tunavunja na kuharibu nguvu za upinzani katika ratiba zetu za siku ya leo. Tunakataa kufeli, tunakataa kushindwa, tunakataa kukosa, tunakataa kupatwa, tunakataa ugonjwa, tunakataa ajali, tunakataa umwagaji wa damu, tunakataa mauti, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatamka ushindi, tunatamka mafanikio, tunatamka baraka, tunatamka afya njema, Tunatamka kuinuliwa, tunatamka kuongezeka, tunatamka kupata kibali mbele za watu na mbele za wafalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukatubariki Bwana katika kazi za mikono yetu, katika hatua za miguu yetu, katika mipango ya mioyo yetu. Baba ukatubariki, tunaomba. Baba ukatufanikishe, tunaomba. Baba ukatupiganie, tunaomba. Baba ukatushindie, tunaomba. Katika jina la Yesu Kristo tunatamka ushindi na mafanikio. Tunatamka ziada na utajiri. Tunatamka amani na furaha katika siku ya leo. Mito ya maji ya uzima ikabubujike ndani yetu. Hata kama bado hatujaona tulichotarajia, amani yako isipungue ndani yetu, tunaomba. Furaha yako isipungue ndani yetu, tunaomba. Kwa sababu furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Tunaibariki nchi yetu. Tunaibariki serikali yetu. Tunabariki kanisa letu. Tunabariki familia zetu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunabariki na kipindi cha jioni tutakapokutana tena hapa, e Bwana. Uwepo wako na nguvu zako ziwe katika kiwango kikubwa kutuhudumia katika uhitaji wetu. Katika jina la Yesu. Na mikononi mwetu tumeshika matoleo. Baba, tunaomba ukapate kuyakubali na kuyatakabali na kuyatakasa ili yakafae kwa kazi takatifu ya kujenga ufalme wako. Lakini tunaomba utukumbuke katika vyanzo vyetu halali vya mapato, ili tuzidishwe, ili tuongezeke, tufanikiwe, tuzidi kukutumikia kwa mali zetu kwa utukufu wa jina lako. Tunapotoka tunaomba uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunaomba usikivu wa ndani, spiritual sensitivity. Tuweze kusikia uongozi wake ili tuweze kufanikiwa. Tuweze kujua wapi pa kwenda, nani wa kufanya naye, kitu gani cha kufanyika, tuweze kujua. Tunahitaji hekima yako na uongozi wako. Pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Tunakutegemea na tunakutumaini. Katika jina la Yesu tunaomba, na wote tuseme amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi sote tangu sasa na hata milele. Amen.